Right now inaaminika kuwa ma content creator haswa hawa wanaofanya content fupi za mitandaoni, haswa hizi clip comedy ambazo zimekuwa zikifanywa na macomedian wengi sana, ikiwemo akina Mr. Mwanya, Mr. Black, Ebraacomedian na baadhi ya ma content creators ambao wameonekana kuwa katika orodha ya washikaji ambao wanamiliki bebes wakali kinoma noma. Yani hapa nikianza pia na listi ya Mr. Mwanya. Unajua Mr. Mwanya mwanamke wake, lakini pia na kapo yake ambayo hivi sasa tunasema kabisa kwamba katika makomedian ambao wanamiliki wanawake wazuri, basi Mr. Mwanya pia na yeye yupo na wameamua kutulia na wanawake zao. Lakini hapa pia nisimsahau pia Mr. Black ambaye pia na yeye kaamua kutulia na chimama wake, na hivi sasa wanasherehekea pia, nafikiri itakuwa ni kama miezi miwili ama mitatu ya mtoto wao ambao ameweza kupatikana hivi karibuni. Lakini pia kwa hivi sasa niko na mshikaji ambaye anafanya pia vizuri sana kwenye industry ya comedy clip ambaye anaenda kwa jina la Ebraacomedian, na huyu kwa sasa ndo anaweza akashikilia rekodi ya kumiliki mwanamke mkali na mwenye mvuto. Ebraacomedian ambaye kwa sasa anaonekana pia akifanya maudhui tofauti tofauti na anahesabika kuwa kama content creator ambaye anamiliki mwanamke mkali. Of course ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya huyu mwanadada ambaye ndo mwanamke wake G.TZ, yani andika G E E alafu D A TZ. Huyu ndo mwanamke ambaye kwa sasa anadate na Ebraacomedian. Ilisikaga nafikiri almost kama miezi miwili ya nyuma kwamba huyu mwanamke alikuwa na date na mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye ni Chadrack Isaka Boka, na ni beki kisiki sana ambaye anafanya poa sana kwenye klabu ya Yanga. Lakini kwa this time unaambiwa tayari penzi limevunjika kati ya GTZ pamoja pia na mchezaji wa klabu ya Yanga. So mwanakaka Ebraacomedian na content creator akaamua kukamatia mzigo na hivi sasa anaingia kwenye orodha ya ma content creator, lakini pia na macomedian ambao wanafanya poa, lakini pia the same, yani wanamiliki wanawake wakali, na ndio maana pia wanaambiwa hata wasanii wenyewe pia kwa hivi sasa wamekuwa wakiwatongoza wanawake wa macomedian. Of course, hebu tuende kwa upande wa Kiredio ambaye pia alikuwaga ni comedian na mchekeshaji, lakini kwa sasa amekuwa ni kama content creator ambaye hafanyi tena maudhui ya comedy. Lakini tukienda kwa mwanamke wake Vidola, basi ninaamini moja kwa moja kwamba kuna kundi kubwa la wasanii wa muziki ambao wanaingia kwenye DM ya mtoto Vidola. Kwa hiyo hivi sasa vijana wadogo ma comedian wamekuwa wakimiliki wanawake wazuri kiasi kwamba hata wasanii wenyewe wa muziki wamekuwa wakiwatamani. So hii ni heshima kubwa na kuonyesha kwamba Watanzania comedy inaheshimika na inalipa na inathaminisha, kwa sababu hata wanawake wanaomiliki ni wanawake ambao wenye thamani ya hali ya juu.